Yes, kwenye AYO TV ENT Entertainment leo tunapiga story na Mabeste once again, tuzungumze na ametuahidi kwamba kuna kitu kipya anataka kutupa. Sasa tusikie kuhusiana na kazi zake mpya, maisha yake kiujumla, tena kwa hii 2020 ambayo ilianza na misukosuko ya corona. Vipi kwake, athari zozote kwenye kazi zake na michongo mingine. Mabeste, kwema?
Kwema sana ise.
Kwa vizuri?
Yeah, mzuka sana.
Naona smile, tabasamu limerejea.
Yeah. Oh, lazima tufurahi. Unajua maisha lazima yaendelee. Yeah.
Corona pakati kidogo ikaingilia ingilia. Wewe kwako kuna mambo fulani hivi yaligusa ambayo yalikuwa tayari hapo kwenye plan zako.
Yeah, kuna mambo mengi kwa sababu kuna baadhi ya mirija ya kifedha nilikuwa na deal na watu wageni. Yeah, kwa hiyo wengi wao walikimbia, walirudi. So hiyo nayo ni moja ya changamoto ambayo ilichangia kwamba kazi zisimame pia. So unajua ukiachana na music pia kuna baadhi ya sekta tunajihusisha kwenye mambo ya utalii pia. Yeah, kwa hiyo mambo yalisimama, kazi ikawa hamna. Japo tuliendelea kuishi lakini baadhi ya mambo yalikuwa yamekuwa slow, yamekuwa slow.
Hiyo ya wageni ni watalii? Una kampuni ama ni ya mtu mnashare ama ikoje?
Yeah, kwenye niko na mtu na share. Yeah.
Na inafanyia kuanzia Dar ama iko Arusha peke yake ama iko wapi?
Kuko na tawi hapa Dar na pia kuko na tawi Arusha. Yeah.
Kampuni da, safi sana bwana, big hatua hiyo.
Thank you. Ni vitu
Kwa hiyo lakini si ndio wamesema, wametangaza wanaangalia namna gani utalii uendelee.
yeah, sasa hivi. Yeah, sasa hivi yeah, nimeona sasa hivi hata kuna baadhi ya nini jinsi ya kuwa treat. Kuna maelezo na tunatumiwa kwenye serikali inatumia kila kampuni jinsi ya kuwa treat kwamba kila mgeni akija lazima aje na certificate ambayo aje na cheti ambacho kinaonyesha kwamba hana maradhi pia na vitu kama hivyo ya huu ugonjwa ambao unasumbua sasa hivi, ya vitu kama hivyo.
Sawa, na labda nyie kwa kabla hii kitu haijaathiri mlikuwa mnaweza kupokea wageni wangapi?
Tulikuwa tunapokea wageni wengi, tulikuwa tunapokea wageni wengi kwa mwaka, tulikuwa tunafanya mara nne
Na kila trip ina
na wageni, kwa sababu sisi tulikuwa tunapata magroup tofauti tofauti. Kwa mfano kama mwezi wa 4 wanakujaga watu wazima fulani hivi, age fulani ya kuanzia miaka 40 mpaka 60 hapo. Yeah, na hii high season unakuwa unapata tu aina ya watu fulani ambao hizi age zetu hizi. Yeah. Na kuna wageni fulani waga wao wanafanyaga game ya bike. Yeah, nao waga wanakujaga season ya mwezi wa 9 hapo. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kila wageni wakija wanakuwa kwa mfano zoni hii mtu anaweza akaja akasema kwamba anataka kwenda labda Serengeti wapi na wapi, lakini zoni mwakani akachagua tena sehemu nyingine. Kwa mwaka huu almost zile kazi zote zilikuwa cancelled.
okay.
Yeah.
Na sawa, inaonyesha imebadilisha maisha kidogo. Wengine walijua labda Mabeste alipigika na nini. Sasa hivi kupitia hiyo kitu unafanya tunaona smile inarudi na maisha yanaendelea, si ndio?
Yeah, maisha lazima yaendelee. Watu walijua nimepigika, I don't know katika engo gani, lakini mimi nashukuru naishi na sijawahi kuona kama nateseka.
Lali njaa yani.
Yeah, maisha yanaendelea vizuri tu, vizuri tu.
Umetuleta location ya Mbezi bana. Huku Mbezi vipi? Kuna mjengo.
No, huku tunakaa kwenye nyumba za kupanga kama kawaida. Yeah.
Okay.
Yeah, bado hatujafanikiwa kujenga maeneo ya Mbezi.
Ila plani ziko.
Yeah, plani ziko hasa huku labda ununue umvue mtu sasa, maana yake huku sidhani kama kuna kiwanja ambacho hakina mtu sasa. Yeah. Na yeah.
Safi. Plani za ngoma. Hapa katikati najua ulikuwa na plani zako na hata nyingine za kibiashara, corona ikaingilia. Nyimbo vipi sasa? Tumesikia kidogo kwetu kuna unafuu kwamba shughuli zetu tunaweza tukafanya japo kwa tahadhari, lakini shughuli nyingine lazima ziendelee.
Yeah.
Wewe
Mimi kwenye plani ya ngoma sasa hii kuna ngoma naachia sasa hivi inaitwa Back Off. Ni mwendelezo wa mimi katika muziki wangu naofanya. Siwezi kusema ni track naanza kurelease, yani nilishaanza kurelease muda, ninaendeleza tu. Inaitwa Back Off, ni track ya rap, ni track nzuri sana. Nimejaribu kuongelea Baadhi ya vitu ambavyo nimepitia na vitu ambavyo watu wanaona na vitu ambavyo watu wanafikiria kwa mtazamo wao watu kama watu. Yeah, lakini mwisho wa siku nimejaribu kuleta hiyo theme kwenye upande wa burudani. Yeah, that's it. What?
Na uko mwenyewe humo ni audio peke yake imetayarishwa wapi?
Ni video. Yeah, ni video ya producer alofanya hii ngoma anaitwa Omi. Ndio alionifanyia ile ngoma ya Qualify. Yeah, na director wa hii video ni director anaitwa Eddie. Yeah. That's it. Kila mtu amefanya kwa kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amebarikia, lakini kila mtu amefanya perfect kabisa, vizuri kabisa. Yeah.
Ulipata time ya kumsikilizisha hata Habibi bana. Habibi, hii vipi bro?
No, Bro Ami this time sijafanikiwa kukutana naye, but nahisi nitakutana naye kwa sababu ya hizi pilika za nyimbo, kwa sababu hii corona unajua imekuwa imefanya watu wamekuwa wanajifungia sana. Hata mimi mwenyewe nakuwa naogopa kuwacheki watu ambao sijaonana nao muda mrefu. Yeah, kwa sababu I don't know. Yeah, mimi naweza nikawapelekea maradhi ama wao, yeah, kwa hiyo
Lakini mko fresh kabisa yani.
yeah, we good, we good, we good kabisa. Yeah, kwenye upande wa kazi ni kitu ambacho siwezi kukiforce sasa hivi turudi kwenye kazi kama mwanzo, kwa sababu hata wakati tunafanya kazi ilikujaga automatical tu. Yeah, kwa hiyo naamini kuna wakati tutafika tutafanya kazi tu kama tulivyokuwa tunafanya hapo awali ama zaidi ya hapo awali. Yeah. Ila we good, we good kabisa. Yeah.
Sawa, trending nyingine ambayo iko mtandaoni sasa hivi ni ambayo wengi wanakunyoshea vidole ni mzazi mwenzako kupata mtoto.
Yeah. Yeah.
Ulipiga story na Edwin kwenye Instagram yake pale, alikuuliza na ukamjibu fresh tu kwamba kiroho safi.
Yeah.
Kuna ulimcheki labda kwa simu mzazi mwenzako, hongera bana kwa hili, kwa sababu huyo ni mdogo wake Kendrick.
Yeah. No, kiukweli hapana, sijaweza kumcheki. Sijaweza kumcheki kwa sababu
Una tatizo?
no, it's not a tatizo, but bado ninaona kwamba kitu ambacho nachokiona natakiwa ni shukuru kwa sababu yule ni mzazi mwenzangu na ile ni faraja pia kwenye familia yake na watoto wangu pia, kwa sababu yule ni mdogo wao. At the same time ni mwanangu pia, kwa sababu wale ni watoto wangu na yule ni mtoto wangu pia. But kuna wakati najua nitamuona tu, yani time itafika nitamuona tu, nitamuona mtoto, nitamuona na yeye. Kwa hiyo sitaki kuforce hiyo. Kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anajua nimebariki, so Mungu anatuona ndani. Yeah. Kwa hiyo mimi sina maneno, kwa sababu mwisho wa siku maisha lazima yabadilike, na katika mabadiliko ndo mabadiliko yaliyotokea kwa upande wangu.
Yani
So lazima tu accept ili tuendelee ku move on. Yeah, kwa sababu wanasema kwamba kama mzazi wako tu aliyokuzaa unaweza ukaishi naye ndani afu ikafika stage hutaki kumuona. Sembuse mtu ambaye mmekutana mjini tu, mapenzi ndio yakafanya muwe pamoja. Yeah, kwa hiyo mimi ni kitu ambacho na accept. Sijazaliwa naye tumbo moja, tumekutana, tumegenerate kwa kile tulicho generate mpaka pale tumepata watoto wawili. Enough. Tubaki heshima, tuheshimiane. Sitoacha kumpenda kama mzazi mwenzangu. Yeah, hiyo sitaacha kwa sababu ni mzazi mwenzangu kabisa, siwezi kuwa na kinyongo.
huna kinyongo naye. Lakini mawasiliano vipi? Au yeye hapendi mawasiliano?
Mawasiliano yeye, sio mimi, it's not about me, ni yeye kama yeye. So siwezi kuforce kwa sababu mwisho wa siku ni yuko kwenye mahusiano mapya. Umeshanipata? Yeah. Kwa hiyo mimi sasa hivi niko kwenye engo ambayo najua akinicheki basi kutakuwa kuna tatizo ama ninahitajika kwa sababu ya nani. Na mimi nitakapohitaji watoto basi nitamcheki kwa kuhitaji watoto, basi life goes on.
Hujawahitaji bado.
Nawahitaji. Yeah, lakini kwa hii corona kidogo nilikuwa sihitaji kuwaona kwa sababu mimi nilikuwa nahangaika sana. Nikasema kwa hiyo kuinteract na watu huku kule, nikasema nisije nikahitaji watoto sasa hivi nikajikuta nawapelekea watoto yeah, na ningezidisha matatizo zaidi. Lakini Tunakoelekea ugonjwa huu unaisha, kwa hiyo nita interact na watoto wangu tu kama kawaida.
Utatumia njia gani? Kuna mtu wa karibu ambaye yuko karibu na mama wa watoto wako mnawasiliana naye, au ni utajaribu tena kumtafuta yeye mwenyewe?
Nitamcheki yeye kama yeye, namba yake ya simu sinayo bana. Nitamcheki yeye kama yeye. Kwa sababu unajua kwa nini nimuogope bana? Nitamcheki yeye kama yeye kwa sababu mimi am happy. Mimi am happy. Ya, na ukizungumzia ukirudi kwenye situation kwamba kwa kilichotokea kimeshatokea.
No matter.
No matter what. Nimekaa mwaka mzima na nusu, mwaka jana, mwaka huu wote sasa hivi unafika nusu. Yeah, ni mwaka jana wote na huu nusu mwaka sasa hivi tunaingia. Nimeshaugulia vya kutosha, nimeshajitafuta niishije, nimejipata nifanyeje sasa ili niweze kutafuta furaha, kwa sababu kikubwa mimi ninachotafuta kwenye haya maisha ni furaha. Nilikuwa naye kwa sababu nilikuwa naamini atanipa furaha. So furaha alionipa imetoshea. So yeye kikomo chake kimeishia pale. Kwa hiyo naendeleza kutafuta furaha sehemu nyingine.
Okay, na hujampata bado ama kuna mwingine yuko mrithi wa Mama Kendrick?
Sasa hivi niko kwenye mahusiano. Niko kwenye mahusiano but time ikifika itakuwa na nini, watu watajua niko kwenye mahusiano ya design gani, lakini
Serious yale ya kupika pakua ama ni simu tu leo akaja geto kesho akatembea?
bado haijawa serious sana, ila unajua mahusiano yakianza hayawezi kuwa serious sana. Mahusiano yanayoanza serious, straight serious, waga yanaweza yakawa na shida pia baadaye. Hamna userious sana kwa sababu bado ni mapema sana, lakini userious unaongezeka the way ambavyo mnavyozidi kujuana kila siku, mnavyozidi kuzoeana kila siku, ndo userious unaongezeka. But nipo kwenye mahusiano sasa hivi. Yeah, and I'm happy kabisa.
Unaishi inaendelea kwamba wewe na yule jamaa mlishawahi kutokaga pamoja na mzazi mwenzako Lisa, mkaenda naye huko Magoroto sijui hapeni, mkatoka mkaenda sehemu mkote pamoja, yani alikuwa nani mtu wa karibu na wewe, so ndo weak point aliitumia labda wewe kumweka karibu na ndoa yako, akaamua hapo hapo, na alivyoona kuna mapungufu haya, mama alivyo move pembeni, basi ikawa hivi.
Ndio maana wanasema kwamba siku zote anayekuhunt atoki mbali. Wanasema adui yako yupo nyuma yako always. Yeah, but mimi nimeaccept kwa sababu inawezekana Mungu alikuwa anataka. Unajua Mungu akiruhusu basi kuna kitu pia kizuri anataka kitokee katika maisha yangu pia, na labda kwenye maisha ya Lisa pia, au na maisha ya huyo ambaye alikuwa rafiki yangu pia. Ndio maana akaruhusu itokee. Yeah, alikuwa ni rafiki, sio rafiki yangu sasa hivi. Alikuwa ni rafiki. Ni rafiki yangu. Nakumbuka nimejuana naye mwaka 2016. Alinicheki yeye tena, alikuwa anahitaji nimsupport kumpromotia baadhi ya kazi zake za production, kwa sababu yeye alikuwa anapiga picha. Akanitumia kwenye WhatsApp. Nakumbuka ndio nilianza kujuana naye hapo. Na tukawa tuna chat. The first time ana meet na mimi face to face, alikuja kuniona hospitali Masana, tena Lisa alikuwa amelazwa. Yeah, alikuwa anaumwa. Kwa hiyo ndo akaja yeye akiwa na girlfriend wake. Yeah, girlfriend wake alikuwa anaitwa Rahma. Yeah. So that hiyo ndo ilikuwa ndo mara ya kwanza sasa, lakini before hapo tulianza kujuana kwenye social media. Alikuwa anachat na mimi WhatsApp, akawa anachat na mimi anaomba nimsaidie kumpostia hizo kazi zake. Lakini kwa urafiki ukawa tukawa tuonane. Siku hiyo tumechekiana, ndo akaja hospital for the first time, ambao sasa Lisa alikuwa anaumwa, ndo akaja Masana. Kwa hiyo ndo for the first time sasa yeye akaweza kumjua mke wangu na ex mke wangu, na akaweza Lisa naye akaweza kumjua yule jamaa pale. So ndo mahusiano ya urafiki wa kuonana macho kwa macho na kukutana as in a family yakaendelea hapo. Yakaendelea kwa sababu mimi na yeye tulianza before, so yakaendelea hapo. So mimi nilimwamini kama rafiki, nilikuwa namchukulia kama ni mdogo wangu kwa sababu ni mdogo wangu sana.
Mdogo wangu sana, na nilikuwa naona kwamba okay, nimepata mtu dogo ambaye tunaweza tukasapotiana kwenye hii industry, na kwa sababu pia alikuwa anapenda kushoot, yeah, kwa nikawa na motivate kufanya, nikawa namwambia unaweza, unaweza, you can do it. Na tukafanyaga kazi moja inaitwa nyimbo yangu fulani inaitwa Cha Kusema. Yeah, alidirect ile. So nikamweka kwenye familia nikijua ni mwanafamilia. So kilichokuja kutokea ndicho kilichotokea, lakini wanasema Mungu ana plan. Kwa hiyo I don't know kwamba maisha yake yeye na ex-wife yataishia wapi, but mimi ninachowatakia ni mafanikio katika hicho alichokianzisha. Yeah, kama hivyo wameanza na blessing mtoto, it's a blessing, yeah.
Ila umesema alikuwa mshikaji wako sasa, yani hata ile mawasiliano wala nini? No.
Na sasa hivi sio mshikaji wangu, labda mpaka aje aniombe msamaha, atakuwa anaweza akawa mshikaji wangu, lakini sasa hivi sio mshikaji wangu kwa sababu sijawahi kukutana naye, na before ifikie hivi ambavyo ilivyofikia, nilishawahi kumuuliza kiustaarabu sana, nikamwambia bwana, kuna tetesi za chini inaendelea kwamba wewe unatoka na mke wangu, ni kweli? Akakataa. Nikamwambia basi sawa, kama utoki naye it's okay, it's a life basi. Lakini mwisho wa siku imekuja kujionyesha wazi, so kile alichokuwa anakataa mwanzo ndicho hichi ambacho kinajionyesha wazi. So it's not my issue, ni issue yake, ni dhambi yake, atajua yeye na Mungu wake. Mimi nimeachia Mungu, maisha yaendelee, kwa sababu mimi sikujua kama ningewahi kukutana na niliyokutana naye nikaanzisha naye maisha. Kwa hiyo sijajua na hichi kilichotokea kimehappen, so sijui nitakutana na mwingine yupi ambaye tutaendeleza maisha, maisha yataendelea, nitaenjoy, nitakaa kwenye ile furaha ambayo nilikuwa labda nimeikosa huku huku, nitaipata, nitaendeleza hii furaha ambayo nilikuwa nimeacha.
Baada ya Mabeste kuzungumza hivyo, tukasema basi ngoja tucheki na upande wa pili, tumcheki mpenzi wake Lisa wa sasa ambaye pia amebahatika kupata naye mtoto. Je, yeye kwa upande wake ana lipi la kuzungumza au aongelee hata kile ambacho kinaendelea kati yake na Lisa pamoja na mengineo mengi ambayo yako nyuma ya pazia. Lakini mchizi kwa kile ambacho alinieleza hayuko tayari kuongelea lolote kuhusiana na maisha yake kwa sasa. Hilo ndio jibu ambalo alilitoa. Kwa hiyo tumwache tu aendelee kuishi maisha yake ambayo anaishi, ila hayuko tayari kuzungumza lolote. Wewe unauli naye kuanzisha ndoa au watoto kwanza, yani vipi sasa ili kuendelea kuongezea kina Kendrick ndugu zake?
Yeah, it's a plan. Unajua mimi ni mzazi, kwa hiyo na lazima niwe na plans, na plans ambazo niko nazo ni kubwa zaidi ni juu ya watoto pia, kwamba watoto niko nao watoto wawili, kwa hiyo niliko huku nafikiria jinsi gani ya kuweza kugenerate maisha mazuri ya hao watoto, hata kama sasa hivi siko nao, lakini the time itakayofikia ambayo watakayokuja kwenye himaya yangu wakute kuna kitu nimeshawaandalia. Ndio kitu ambacho nachopambana nacho na ndio kitu ambacho nachomuomba Mungu kila siku aweze kunibariki ili niweze kukaa kwenye hiyo line. Yeah. Lakini na plans za watoto na plans za familia kwa ujumla na plans. Mi plan yangu juu ya familia yangu bado haijatoka, iko pale pale. Yeah, kwa sababu mimi ndo serikali kuu, kwa hiyo yule ni kama nini wanasema waziri mkuu. Ya, yule waziri mkuu ametoka, lakini mimi plan yangu iko pale pale. Kwa hiyo ni lazima nihakikishe familia yangu inakuwa na furaha. Yeah. Kwa hiyo ni lazima niendeleze, siwezi kuacha kuendeleza. Kilichopotea kwangu, kilichopungua katika haya maisha ya sasa hivi ilikuwa ndio hayo majonzi, lakini still now yanaisha. Yeah.
Safi mzee wangu, nikushukuru sana kwa time yako. Kama una lolote la kushare na mashabiki,
Pamoja sana, nawapenda sana, one love sana. Mabeste kama kawaida, naomba support yako, support my music, ingia kwenye bio yangu ya Instagram @mabeste, kwenye page yangu ya Instagram @mabeste_Tanzania, kuna link hapo. Enjoy mzigo, sambaza link kwa washikaji, share, request ngoma, pamoja sana. Haya.
bless.